Hello, karibu sana. Kwa majina naitwa Mwalimu Isa Hamis Namtike. Twende sawa katika ujasiriamali. Kama ndo mara ya kwanza unafika katika hii channel, basi tafadhali tafadhali nakuomba uweze kusubscribe, kulike, hata ikiwezekana kushare ili uweze kupata notification pale nitakapopakia video nyingine ya kijasiriamali uweze kunufaika nayo. Kwa hiyo leo hii, kwanza kabla ya yote, tuna vitabu vyetu ambavyo tunaviuza kwa njia ya soft copy. Utatumia kwa njia ya email au WhatsApp. Kwa hiyo utakipata. Vitabu vina mwongozo jinsi gani ya kuweza kutengeneza mwanzo, hatua ya kwanza hadi ya mwisho, na vipimo vipo vizuri sana. Kwa hiyo twende sawa. Leo hii nakuletea somo jingine la utengenezaji wa sabuni ya kusafishia sink na tiles cleaner. Kwa hiyo twende sawa jinsi gani ya kuweza kutengeneza. Kwanza kabisa unapaswa kuwa na hydrochloric acid kama malighafi ya kwanza, lazima uwe na silesi, lazima uwe na rangi, pia utapaswa kuwa na DMH solution. DMH solution ni preservative. Kwa maana inafanya sabuni yetu ya kusafishia masinki iweze kuishi kwa muda mrefu bila kuharibika. Kwa hiyo twende sawa katika hili darasa, husika nami mwanzo hadi mwisho, twende. Sasa ukishaandaa malighafi yako pamoja na ndoo au itakuwa beseni chochote, lakini hicho cha plastiki. Unachokifanya unaweka silesi ya kwanza, tuongeza na chumvi kidogo ili kuweza kuilainisha na maji kidogo, kiasi kidogo sana, ili kuweza kulainisha pindi utakapokoroga iweze kukorogea kiurahisi. Na level ambayo inapaswa kuifikia basi ni level ya kama inakuwa kama cream fulani hivi au lotion, kwa maana ule mchanganyiko wetu jinsi tutakavyokuwa tunaukoroga inabidi iwe hivyo. Kwa hiyo silesi, chumvi na maji kwa mbali inabidi ukoroge ifike hatua ya kuwa kama cream fulani hivi, cream ambayo haijawekwa rangi. Kwa hiyo ndio hatua mzuri ambayo inabidi kufikia. Akishafikia hiyo hatua, basi ujue unaenda kutengeneza tiles cleaner yako ambayo ni mzuri, kwa sababu kila kitu, kila fursa ni fursa. Je, wewe unaitaka hiyo fursa? Na kama ni fursa unaichukuliaje, unaifanyaje? Mechanism ambayo unapaswa kuitumia ili uweze kupiga pesa ni tofauti na mwingine ambaye anaitumia, na huo ndio ujasiriamali, huo ndio ubunifu, na ndio njia sahihi ya kuweza kupata pesa. Sasa ushaweka hii hapo, unaendelea kukoroga hadi itakavyokuwa cream. Hebu tuendelee kuangalia jinsi inavyokuwa.
I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me, and what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me. Take into your hands a plan, your own hands can land your own brand. And damn, I feel like no one takes accountability. They want the credibility, convincingly unwilling to put in the hours it takes to get some power. Don't be f***ing sour, take a cold shower, scream until you're louder, work until you're prouder, and f*** all the doubters, they're just your downers. I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm f***ed off at these f***ing clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown.
Sasa ukiwa umehakikisha kwamba mchanganyiko wa mara ya kwanza tayari umeshakubali, kwa maana uko sawa sawa sasa hivi, unaweza kuweka hydrochloric acid na uweke taratibu taratibu, na tunaweka hydrochloric acid kwenye ule mchanganyiko wenye maji na sio maji kwenye hydrochloric acid. Utakavyokuwa unaweka taratibu taratibu, huku unaendelea kukoroga kidogo, unaendelea kukoroga koroga hadi pale hydrochloric acid ambayo umekusudia itakuwa imeshakamilika tayari. Utafanya hivyo na lazima uvae vifaa kinga kama ilivyo gloves, ilivyo maski, kama miwani. Unapaswa kufanya hivyo, lazima uvae hivyo vifaa ili kujikinga wewe mwenyewe. Pia ukishaweka hiyo, utaweka vitu vingine, kwa maana viuatilifu vingine kama ilivyo rangi pamoja na DMH solution ili kuweza kukulinda wewe mikono yako, labda mifumo ya hewa, vitu kama hivyo. Kwa hiyo hii DMH solution inafanya kazi ya kulinda sabuni yetu iweze kukaa kwa muda mrefu, kwa hiyo ndio kazi yake kubwa. Kwa hiyo utakoroga hadi pale itakapokuwa tayari, utaweka rangi na sabuni yako itakuwa tayari kwa matumizi. Hebu tuendelee kuangalia mwanzo hadi mwisho jinsi inavyokuwa na itakavyokuwa na matumizi yake. Labda tu nikupe faida ndugu mtazamaji, jinsi ya kuweza kuitumia hii tiles cleaner. Ukishakuwa na sinki chafu, jinsi ya kufanya, Unachukua, unachota kidogo kwenye kikombe au chombo chochote ambacho unakitumia kwa ajili ya matumizi ya chooni. Unamwaga katika ile sinki yako, utaacha pale kwa nusu saa. Kwa nusu saa utaacha kwanza ikiwa pale pale, baadaye utairudia na kuja kudeki kama kawaida. Hapo sasa ukishaacha kwa nusu saa dawa yako na unakuja kudeki, basi itakuwa inang'oka kama kawaida ule uchafu ule, na kuacha sinki ikiwa kama ni jeupe basi jeupe kweli, yani inakuwa safi kabisa. Hata kwenye tiles au kwenye marumaru ndio hivyo hivyo jinsi ya kuweza kutumia. Twende sawa, ujasiriamali unalipa hivyo. Kwa hiyo hii rangi mimi niliyoitumia, nimetumia rangi ya tuseme rangi ya njano. Hii sio lazima, wewe sio lazima uweze kutumia hii rangi ya njano. Rangi ya njano sio lazima. Kwa hiyo wewe unaweza kuchagua rangi yoyote ile, iwe pink, iwe nyekundu na ukaitumia. Ila kuna rangi zake ambazo zinapendeza kwa ajili ya tiles cleaner. Tuishie hapo. Hapo bado kutulia povu litengemae kabisa, ile tu kama maji ya kawaida uweze kupeki na kupeleka sokoni. Kama ni mgeni, tafadhali naomba uweze kusubscribe kama kunipa support ili uweze kupata notification pale tutakapopakia video nyingine. Asante sana.